Nipo na aliyekuwa mwalimu kiongozi wa kwaya hii, mwalimu ambaye atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake ili watazamaji wapate kumfahamu ni nani. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda kwa faida ya watazamaji, wewe ni nani? Kwa faida ya watazamaji wanatutazama, tuko live kupitia Jugo Media, Injili Ganjani Mwako. Kwa faida ya watazamaji, wewe ni nani? Na cheo chako ni kipi na nafasi yako ni ipi katika kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco?
Ndugu mtazamaji, mtangazaji, wewe umenishtua kidogo kwanza, umenikuta unaona napiga piga ubwabwa nini?
Hongera, sio mbaya kwa sababu ndio siku yetu leo.
Asante.
Hongera sana.
Mimi ni mtu mdogo sana. Naitwa Joachim, ni mwanakwaya Don Bosco.
Ndio. Ni mwalimu uliyekuwa mwalimu kiongozi
Nilikuwa mwalimu kiongozi na sasa hivi muda wangu umeisha, kwa hiyo mimi ni mwalimu tu wa kawaida na mwanakwaya pia.
na bado una support na unawasupport vijana kupitia utume ambao wanaufanya.
Kabisa.
Labda ni ugumu kiasi gani unapata wakati ukitekeleza majukumu yako ukiwa nao wanafunzi hao wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa namna pekee Don Bosco?
Tuseme tu changamoto ni zile zile tunazokumbana nazo kwenye kwaya za huku parokiani na kanisani huku, ni changamoto zile zile. Nadhani wewe nikiongea hivi najua unafahamu. Kwa changamoto zipo na zitaendelea tu kuwepo. Cha msingi tu kuendeleza utume bila kujali changamoto gani zinatokea.
Katika kutekeleza yale majukumu yako na katika kufanikisha hili jambo ambalo siku hii ya leo basi limefanikishwa la uzinduzi wa hii album, labda ni nini neno lako, ni nini neno lako ambalo unapenda kumwambia mtazamaji siku hii ya leo? Umefurahi, umechukia?
Mimi nimefurahi na nawapa pongezi sana Don Bosco, wanakwaya wote, kwa sababu wamejitoa sana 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 kwa ajili ya kukamilisha hii.
Hongera sana. Basi kwa kuwa unapata chakula na kwamba mimi nikuache uendelee kupata chakula ili najua umepoteza energy nyingi sana katika kufanya maandalizi, basi ili energy ile iweze kurudi na majukumu mengine yaendelee kuendelea, sio?
Nashukuru.
Sawa. Mtazamaji.